Idadi kubwa ya visa vya ukatili miongoni mwa jamii hususan katika mikoa ya kanda ya Ziwa vimepungua kwa asilimia kubwa kutokana na jitihada za pamoja. Jitihada hizi ni muungano wa jeshi la polisi sambamba na mashirika mbalimbali likiwemo la Kivulini katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki zake za kimsingi. Kwenye mafunzo ya pamoja katika kijiji cha Mwasonge Bukumbi wilayani Misungwi, viongozi mbalimbali wameshiriki mdahalo wa pamoja ambao wamewahusisha wanavijiji. Akizungumza kwenye mdahalo huo, rais wa kituo cha kimataifa cha utafiti juu ya wanawake ICRW kutoka nchini Marekani, Dr. Sarah Campbell, kwenye mdahalo huo amesema hii imekuwa ni mara yake ya kwanza kufika Tanzania na kushuhudia shughuli zinazoendeshwa na shirika hilo la Kivulini na kwamba linajitahidi.
Of gender-based violence.
Tofauti na mashirika mengine, Kivulini limedhihirisha mchango wake kwa jamii katika kupambana na kudhibiti ukatili. Ni matumaini yetu kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana nasi Kivulini kupambana ili kupata haki ya kila mmoja katika jamii.
Naye Stella Mukasa, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha utafiti juu ya wanawake nchini Uganda, amesema anaamini kwamba jamii itaendelea kubadilika kutokana na mijadala sawa na hii.
Pindi nimekuja Tanzania miaka 2 iliyopita, kidogo ningekata tamaa, lakini leo nimegundua kwamba shirika la Kivulini linafanya kazi ambayo jamii inaitambua na hivyo kuwa msaada mkubwa katika kubadili maisha ya jamii.
Everybody in the community has a stake, the children, the women, the men, to make a difference.
Hata hivyo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoani Mwanza, Bethany Siboshija, amesema haya wakati wa mdahalo huo.
Wito wangu kwa jamii ya watu wa Mwasonge na jamii ya wanamwanza kwa ujumla ni kwamba ningependa waendelee kufanya harakati au kupambana na ukatili au dhidi ya vitendo vya ukatili katika jamii, na hasa kuanzia ngazi ya familia, kwa sababu tunapoanzia ngazi ya familia inaleta ustaarabu wa aina fulani ambao unaweza ukasaidia dunia kwa ujumla na taifa letu pia. Sasa hali hiyo iwe endelevu, na katika kuwa endelevu, jamii ishirikishwe moja kwa moja, familia, mtu baada ya mtu katika familia ashirikishwe moja kwa moja kwenye kupinga ukatili na vitendo vya kijinsia. Hali hiyo inaweza ikatusaidia ikatuletea mabadiliko na baadaye tukawa ni jamii ambayo haina ukatili, na tusipokuwa na ukatili, basi tutakuwa na maendeleo endelevu ambayo tutatufanya tuishi vizuri na kufanya shughuli zetu kwa ustaarabu na ufanisi zaidi.
Masumbuko Ruben ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwasonge na hapa anaelezea hatua zilizopigwa tangu shirika la Kivulini lilipoanza kutoa mafunzo kijijini hapo.
Swala zima hili la ukatili majumbani ya kina mama na watoto lilikuwepo, lakini tangu shirika hili la Kivulini lianze pamoja na kuteua viongozi ambao wanasimamia swala hili hususan wanaoitwa wanaharakati. Tangu wanaharakati wawepo hapa kijijini, ninaona hata kesi kwenye ofisi yetu zimepungua sana, sababu ni kazi kubwa wanaoifanya, kwa maana kwamba kuna kesi baadhi ambazo zilikuwa zinajitokeza hususan masuala haya mazima ya ukatili wa kiuchumi. Haya pa kijijini yalikuwepo ni sana tu, yalikuwepo kwa kiasi kikubwa.
Kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Musa.